Mtazamaji, je, unafahamu neno Shakahola lilimaanisha nini kabla ya kutambuliwa kwa makaburi ya halaiki? Kwa wengi wetu tunautambua kama msitu ambao kufikia sasa maiti 110 zimepatikana ndani yake. Ila kwa jamii ya Wamijikenda ni eneo ambalo lina sifa za tangu enzi za ukoloni. Kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, yanayoendelea Shakahola yamewaacha wazee wa kaya na machungu mengi.
Msitu wa Shakahola ni eneo ambalo limeenziwa na jamii ya Wamijikenda tangu jadi. Historia yake ikitambuliwa tangu tarehe 13 Agosti mwaka 1913 wakati wa vita dhidi ya mabeberu. Wakati huo shujaa Mekatilili wa Menza alimzaba kofi mbeberu Arthur Champion. Kabla ya hilo, eneo hili lilikuwa linafahamika kama Chakama kwa Hawe Wanje.
Sasa tunachukua hapa ndicho kitovu cha uhuru wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu vita vya kutafutia uhuru vilianza maeneo haya, hata si mbali kutoka hapa, ni karibu tu.
Baada ya vita dhidi ya wakoloni, wazee kwa furaha yao ya ushindi wakabadilisha jina la msitu huu walilokuwa wakipigania vita na kuuita Shakahola ili kumaanisha.
Kulitoka mabadiliko huku, tukasema shaka la ukoloni limeisha, ndo shaka lizahola.
Tangu wakati huo eneo hili limefahamika kama Shakahola. Wengi wasifahamu umuhimu wake kwa jamii ya Wamijikenda. Usilolijua ni kuwa imekuwa desturi kwa makabila yote kukutana hapa kila mwaka kwa maadhimisho ya shujaa Mekatilili wa Menza.
Sisi kama Wagiriama tunasikia kuumia moyo sana, kwa sababu msitu wetu ambao tulikuwa tunaona mahali panema ambapo sifa zake ni za kutukuka kumekuja kuharibiwa kwa sababu ya hili dhehebu lililoletwa na huyu Paul Mackenzie.
Kutokana na kile kinachoendelea hapa, makaburi kutambuliwa na kufukuliwa kwa maiti 110 kutolewa msituni, wazee wanasema msitu huu umechafuliwa na maovu ya dhehebu la Paul Mackenzie, na sasa unataka kuruhusiwa kufanya matambiko.
Wazee wakutane, tufanye tambiko kurekebisha maovu yaliyofanywa.
Mzee Kazungu anasema iwapo taarifa kuwa tangu mwaka 2019 watu wamekuwa wakizikwa hapa ni kweli, basi huenda serikali ikashindwa kufukua makaburi yote.
Hata wakachimba watabakisha maiti. Watu wengi walizikwa. We imagine kuanzia mwaka wa 2019 ndio tumekuja kuanza kujua leo ni wangapi walizikwa katika huu msitu. Msitu umeingia laana.
It is a very sacred name and place for us. We are considering to enjoin as interested parties in the case that is still pending before court, ili tuone pia jamii yetu imepata haki.
Jamii ya Mijikenda sasa inapania kuelekea mahakamani wakitaka kujumuishwa katika kesi hii, wakisema kwamba msitu wao umeweza kuchafuliwa na sasa wanataka haki kuweza kupatikana. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.